Gharama nene no makiruta. Na kwa hivyo mimi leo nafurahi sana kwa sababu watoto ama wanafunzi wa Mwai Kibaki muko? Mwai Kibaki oye! Gakuru yote oye! Mwai Kibaki oye! Tonyorokia Kiharu. Sisi kama wakaaji wa Kiharu tumefurahi sana kwa sababu hapa Gakurwe leo tumefungua shule ya upili, a new secondary school that has been built by Kiharu NGCDF from scratch, ambayo tumejenga darasa zote ambazo zinahitajika at this time. And I am very glad and proud that we have launched a school ambayo tumeita kama Mwai Kibaki Secondary School hapa Gakurwe in Kiharu. Na tumefanya hayo kwa sababu tunataka tupatie heshima kiongozi wetu Rais Mwai Kibaki ambaye alitoa uchumi wa Kenya pahali ilikuwa kwa shimo, na akainua watu wa Kenya na uchumi wa Kenya, na akajenga msingi ambayo iko kwa saa hii. Akatengeneza elimu akaifanya ya bila malipo. Akatengeneza miundo msingi ya barabara ambayo tunajivunia. Akaanzisha mfumo wa kuweka stima katika maboma zetu. Hata kwetu nyumbani stima ilipatikana wakati wa Mwai Kibaki. Kwa sababu Mwai Kibaki, unajua hapo awali kupewa stima ilibidi president anapiga simu Kenya Power hiyo wakati. Akakuja akafungua hiyo maneno, ikakuja Wakenya wanajivunia kuwa na stima na miundo msingi na uchumi ambayo iko na a strong foundation. And I want to challenge our country. It is important that we always look back to appreciate our leaders who have done a great job. Na ningeuliza wale viongozi ambao wako, tusikuje wakati tunatetemeka ama tunapata hofu kuliko na Mwai Kibaki, kwa sababu tunaogopa Wakenya watakompea sisi na Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alifanya jukumu yake, ni vizuri aheshimike. Na mimi nauliza kwa heshima hata kwa nchi ya Kenya, ile barabara inatoka Nairobi inaenda Thika, inaenda all the way to Isiolo na inaenda mpaka Moyale. Mimi ningetaka kama Kenya tukubaliane hiyo corridor road yote, hiyo highway iitwe Mwai Kibaki Highway kwa kukumbuka ile kazi alifanya. Because vitu zingine tunaweza kosa kuziongea, but I have come to realize also as a leader that the decisions that we make as leaders account for so much when it comes to the progress of our country. Wakati Mwai Kibaki alikuwa rais wa Kenya, si ati Kenya ilivumbua mafuta ama tukapata gold ama minerals. Uongozi bora ndio alileta katika nchi ya Kenya na nchi ya Kenya ikaenda mbele. Na nikiwa hapo hapo, mimi nataka niulize hata viongozi wale wako katika serikalini. Jana tumeona in a lot of fanfare mambo inaitwa ati ile National Illegal Borrowing Fund ambayo ilisaniwa jana pale Nairobi. Na nikaona viongozi wanajipiga kifua ati yo tuna launch hii fund ya kujenga barabara, ya kujenga airport, ya kujenga miundo msingi. Then if you are coming to tell Kenyans ya kwamba unahitaji fund ya kukopa pesa kwa njia mbadala ama kwa njia ile tunaita off the book, ati ndio maendeleo yako ionekane, hiyo ni kama kusema ya kwamba wewe huwezi fanya kazi kama wale marais wengine ambao walifanya kazi kutumia bajeti ya nchi ya Kenya. Nauliza wenye wako serikalini, mnatuambia hii fund ya jana ati ni kama fund ya UAE inaitwa Mubadala, ingine ya kule ya Australia inaitwa Future Fund, ati na ingine iko pale Singapore inaitwa Temasek. That is a contradiction, kwa sababu hizo nchi zimeweka hizo funds kwa kuangalia uchumi wa hizo nchi kukuja hapo baadaye, na ndio maana wanawekeza, they are investing.
But the fact that the Kenya ili launch jana, that fund is meant to borrow more money outside of the budget. Na sio vizuri tuendelee kubebesha Wakenya mzigo kwa sasa na tuwabebeshe mzigo hata wa kesho. Ni vizuri tuache hii mambo ya kukopa sana. Sasa nchi ya Kenya as we talk, tunakopa trilioni moja nukta kama tano sasa. Every year tunakopa trilioni 1.5. Mwai Kibaki katika miaka yake yote 10 alikopa shilingi trilioni moja nukta kama bili. Ile pesa Mwai Kibaki alikopa katika miaka 10, sasa Kenya inakopa kwa mwaka moja. That in every single day including today, Kenya inakopa shilingi bilioni 4 kila siku. Na hiyo sijahesabu ile tunakopa ya kulipa madeni ya kitambo. Ile nasema ni ile inaitwa debt. Ile mkopo hujahesabu ile umekopa Equity kulipa ile ya cooperative. Tunahesabu tu ile after kukopa kulipa hiyo ile umekopa ya juu shillings. Money of the book. Hii kizungumiki tunapewa ati for every 1 shilling ati Kenya wants to crowd in another 12 shillings. It is another name of saying kwa shilingi moja Kenya inataka ikope shilingi ingine 12. So mimi nauliza viongozi ambao wenye wako, nani wamewaambia Kenya inaenda pahali ya kwamba sasa mnataka Kenya ibebe mzigo? Tunahitaji maendeleo sasa, lakini also in posterity tunataka hii development. Tuache hii mambo ya kukopa sana, kwa sababu inaharibu mambo ya uchumi wa Kenya sasa na inaharibu Kenya hata kwa miaka inakuja. Na ya mwisho, mimi nataka pia niulize hii mambo tukiwa hapa shuleni Mwai Kibaki ambayo tunajivunia na tumeita hii shule leo Mwai Kibaki, alileta masomo bila malipo. Wale wako serikalini kama hawajui, ni vizuri wajue ya kwamba shule za msingi za primary sasa katika Kenya zinalipa pesa mingi kuliko secondary school za hapa Kiharu. You cannot talk about those grand plans when you are letting down social investments like education. Na mimi nimekuwa na formula ambayo ni rahisi sana. Katika CDF tuondolewe milioni 30 every constituency, na hiyo itakuwa ni bilioni 10 katika nchi ya Kenya. Now governors, ile pesa wanapewa kutoka Nairobi inaitwa equitable share, nao watoe bilioni 10, na yeye national government watoe bilioni 10. We have around 3 to 4 million learners in our senior secondary schools. An extra 30 billion shillings inatosha Kenya kutoa masomo bila malipo kwa mwanafunzi wote ambaye ako secondary school na pia akuwe anakula shule.